Kilichobaki ni Ukraine kusalimisha majeshi yao na kukubali matokeo. Kila siku wanakufa wanajeshi 50 mpaka 100 huko Ukraine kwa nyakati hizi za vita. Uchumi wa Ukraine umeshakufa kwa asilimia 50. Jimbo la Kherson kujiunga upande wa Urusi. Vita ni uchumi, mwambieni Zelensky. Vita ni jeshi bora, mwambieni Zelensky. Vita ni washirika wa uhakika, mwambieni Zelensky. Vita ni uwe na silaha za kivita zinazoeleweka, mwambieni Zelensky. Vita ni propaganda, mwambieni Zelensky, ndugu yenu Muyahudi wa michongo. Vita ni pumzi na kuwa na vikosi bora vya ardhini, majini na angani. Kilichobaki ni Zelensky kusalimisha na kushusha silaha chini. Zaidi ya hapo anakwenda kutokewa puani, maana anaungwa mkono na mashoga. Siku ya 97 na bado vita inaendelea ukanda wa mashariki na kusini, huku macho na masikio yote yakiendelea kuelekezwa katika majiji pacha ya Severodonetsk na Lysychansk kwa mapigano makali kuendelezwa. Kasi ya Urusi kukamata Severodonetsk imepungua tofauti na siku za nyuma baada ya kukamata Lyman, ingawa tayari nusu ya jiji hili iko chini yao, na kiongozi wa waasi Luhansk ameweka sawa hili kwa kusema kuna viwanda vya kemikali na inahitaji umakini sana. Urushaji wa makombora ovyo na matumizi makubwa ya nguvu ardhini na angani lazima yapungue, na tahadhari hizi sio wao tu, hata Ukraine wanazichukua, sababu athari ya kulipuka viwanda hivyo haitachagua mtu. Upande wa Ukraine imeweza kurejesha kijiji cha Toshkivka kinachopatikana katikati ya Popasna na Severodonetsk, na itasaidia kupunguza kasi ya Urusi kuzingira majiji pacha, kwani bado hilo zoezi linaendelea na likikamilika Ukraine wanaweza kusalimu amri. Wale wa Lyman waliovunjika kuelekea Sloviansk kusaidia wenzao wa Izium wameendelea kuonesha ubora wao kwa kukamata vijiji viwili vya Dibrova na Stari. Wakati huo wanaopewa usaidizi Izium bado wamenasa, sijajua wana shida gani. Mkoani Kherson, Urusi imeonekana kusogeza usaidizi wa wanajeshi mpakani kwa mkoa huo ili warejeshe nafasi walizopoteza katika vile vijiji vitatu, na ikumbukwe havijakamatwa, ni wamesogezwa, ila wakiwaacha wanaweza kuwaondoa kabisa na kuwa wamevikamata. Pia jana na leo Ukraine upande mwingine mpakani mwa Kherson walivamia wilaya ya Berislav Kherson na kuwarudisha nyuma Urusi kwa kilomita 9 na kuweza kurejesha kijiji kimoja cha Mykolaivka pamoja na kuwagawa katika pande mbili, ya kwanza kusogezwa kijijini Davidiv Brid na ya pili katikati mwa wilaya hiyo. Ngoja tuone usaidizi wa Urusi unaokuja utafanya mabadiliko gani, pamoja na Ukraine wataendeleaje hapo mkoani Kherson na operesheni yao. Mikoa mingine kimya zaidi ya urushaji wa makombora ya hapa na pale kulenga miundombinu ya kijeshi. Inshallah kesho tutaangalia kikwazo kipya cha mafuta ilichowekewa Urusi na majirani zake AU. Koti la babu halikosi ugoro. Jitahidini sana katika maisha, usiwe mziba riziki za watu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani haitoitumia Ukraine mifumo yenye uwezo wa kurusha roketi hadi nchini Urusi. Matamshi haya ya Biden yanatolewa baada ya ripoti kwamba utawala wa rais huyo ulikuwa unapanga kuitumia Ukraine mifumo ya teknolojia ya hali ya juu ya kurusha roketi kwa masafa marefu katika vita vyake na Urusi. Maafisa wa Ukraine wamekuwa wakitaka mfumo huo uitwao MLRS wenye uwezo wa kurusha roketi kadhaa kwa wakati mmoja kwa mamia ya maili. Viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya wamekubaliana kupiga marufuku hadi asilimia 90 ya uingizaji wa mafuta kutoka Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa siku ya kwanza ya mkutano wa kilele mjini Brussels uliotawaliwa na suala la mzozo wa Ukraine. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel amearifu kupitia ukurasa wa Twitter kuwa wakuu wa nchi 27 wanachama wa umoja huo wamefikia uamuzi wa kuzuia kununua sehemu kubwa ya mafuta kutoka Urusi ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Uamuzi huo ni sehemu ya vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi tangu nchi hiyo ilipoivamia Ukraine mnamo mwezi Februari. Katika awamu ya sasa, marufuku hiyo itahusisha mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa meli kuingia barani Ulaya. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana juu ya mpango wa kuzuia zaidi ya theluthi mbili ya uagizaji wa mafuta kutoka Urusi. Marufuku hiyo ni maelewano ambayo hayataathiri uagizaji wa mafuta ya bomba kwa sasa, kufuatia upinzani kutoka Hungary. Mkuu wa Baraza la Ulaya Charles Michel alisema makubaliano hayo yalikata chanzo kikubwa cha ufadhili kwa mashine ya vita ya Urusi. Ni sehemu ya kifurushi cha sita cha vikwazo vilivyoidhinishwa katika mkutano wa kilele mjini Brussels, ambapo nchi zote 27 wanachama zimelazimika kukubaliana. Wanachama wa Umoja wa Ulaya walitumia masaa mengi kuhangaika kusuluhisha tofauti zao kuhusu marufuku ya uagizaji mafuta ya Urusi, huku Hungary ikiwa ni mpinzani wake mkuu. Maelewano hayo yalifuatia mabishano ya wiki kadhaa hadi ikakubaliwa kuwa kutakuwa na msamaha wa muda kwa mafuta unaokuja kwa njia ya bomba kwenda kwa AU, Bwana Michel aliwaambia waandishi wa habari. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Ukuu wa Mwafrika na udumu milele ndani yetu katika Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.